Yaani wewe ndo mume wangu, lakini mimba yangu haitaki hata kukuona. Yaani nikuona najisikia tu kichefuchefu, sijui kwa nini nimeukataa kwa kweli. Kwa hiyo nikaishi polisi? Kama shida ni mimba, si utoe ili uendelee kuniona? Jamani, mimba ya miezi 5 naitoaje? Sikuwa mtoto huko. Aya, kwa mfano jana tumelala tu karibu hivi kidogo tu, nimeamka naumwa kifua. Ah, kwa kweli leo tafuta pa kulala. Kwa hiyo nimetoka mbinguni, udongo walionijengea haujakauka, nikilala natoa vumbi. Eti nitafute pa kulala, ukilala karibu na mimi sijui nauma kifua. Kwa si ukalale nje, umo tumboni umebeba mtoto, umebeba paka. Yombo, temea mate chini kweli nisije nikazaa paka, mdomo wako we mchafu. Na hapa tunavyoongea hivi ninavyokuambia najisikia kutapika, tumbo inanivuruga, mimba yangu haitaki walaza wako, kanyoe. Yaani tunakoelekea utaniambia mimba yako hataki kuona mimi nikiwa maiti. Nitakulamba kofi mimba ya mia mgongoni. Haya, siku ile ukaniambia unataka misumari uchezee tu. Nikaenda kuchukua misumari nusu, umechezea mimba yako unataka misumari. Haya, ukaniambia tu unataka samaki aliochomwa na kiberiti. Mimi nimtolee wapi hiyo mimba kizaza? Sasa nisikilize kwa makini. Leo nalala tena nalala bila nguo. Wewe ukilala karibu na mimi unauma kifua. Leo utapata paka utapia mlo. Jamani, jamani, hebu punguza sauti, ukinifokea nasikia uchungu. Tunakoelekea nitakutukana uzae kabisa. Nitakufungulia matusi mtoto atokee mdomoni. Bwana, hebu tuachane na hayo. Nina hamu na miguu ya kuku, tena kuku mwenye mimba. Miguu ya nyoko kachukua mbinguni. Kuna duka linauza miguu ya kuku liko karibu, liko pembeni ya dunia. Ndio majibu gani au unanijibu? Ujue mimi na mimba. Hiyo mimba kifurushi eti ndo majibu gani? Sinaongea Kiswahili hapa, waza naongea Kituruki. Yaani Yombo, yaani tutavozidi kuongea hivi vitu vyazidi kuja tu vingine. Hapa navyojisikia mimba yangu haitaki nyumba yako. Tuhame usiku huu huu japokuwa umejenga. Ah, sasa hapo banda la mbuzi lipo wazi, kalale kule nje. Mimba yako ikitaka nyumba utarudi ndani.